Baada ya kushughulikia masuala ya kifamilia, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi tayari amerejea na hii leo ataonekana kwenye bench akiwa anasimamia mechi yake baada ya mechi mbili. Mechi dhidi ya TP Mazembe hakuweza kuonekana, mechi dhidi ya Geita Gold kutokana na mambo ya kifamilia, na sasa amerejea kuisimamia timu, na wana Yanga wanaamini kwamba timu itabadilika kutokana na namna ambavyo ilikuwa inacheza. Sasa kabla sijakwenda kuangazia moja kwa moja kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Golini yupo Djigui Diarra. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni golikipa ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ni golikipa mahiri, ni golikipa mwenye vitu vingi. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Nabi anaamini kwamba kuna kitu haswa ambacho atakipata kwa golikipa Djigui Diarra kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Juma Shaban. Upande wa Juma Shabani tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada ndani ya klabu ya Yanga, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza kwa sasa. Tunasema kwamba performance yake imekuwa ipo kwenye ubora wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Tunaona ni mtulivu, tunaona ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Nabi analifahamu hilo. Lakini kwenye upande wa beki ya kushoto yupo Joso Marisa Mutambala. Joso Marisa Mutambala tunafahamu namna ambavyo amekuwa akimwaga maji kweli kweli na namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba akiwepo utaona namna ambavyo crosses zinakuwa zinapigwa mara kwa mara. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Nabi ameona aendelee kumwamini kwa upande wa Joso Marisa. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Dickson Job, beki mahiri kweli kweli. Dickson Job tunafahamu mechi dhidi ya Geita hakuweza kupata nafasi, lakini kwenye mchezo huu Mwalimu Nabi anamrejesha kunako kikosi, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha atatumika moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Bakari amekuwa ni mchezaji ambaye ana utulivu kweli kweli kwenye eneo la ulinzi, na hivyo kwa upande wa mwalimu anaendelea kumwamini ndani ya kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la viungo wa katikati, Zawadi Mauya yupo kwenye eneo hilo la kiungo mkabaji. Tunafahamu mara kadhaa amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa Mwalimu Nabi ameona pia ni wakati kwa upande wa Zawadi Mauya kuweza kuonyesha Tanzania kwamba yeye ni kiungo wa namna gani, na yeye ni kiungo ambaye muda wote akipata nafasi anaweza akaonyesha jambo kubwa. Wakati huo pia Khalid Aucho atakuwa akitumika kwenye eneo hilo akisaidiana na Zawadi Mauya. Tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga namna ambavyo kiungo kikicheza namna hiyo, Aucho akiwepo kinavyokuwa na utulivu kwelikweli. Wakati huo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji yupo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza, japo kwa siku za hivi karibuni kuonekana kama kiwango chake hivi kimepungua kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza, lakini bado ubora wake ule hauwezi ukapotea kwa upande wake. Tuisila Kisinda atakwenda kutumika kwenye eneo la winga ya kulia kutokana na aina ya mfumo wa Mwalimu Nabi, namna ambavyo anakwenda kuutumia mchezo huo mbele ya Kagera Sugar kwa ajili ya kuhitaji ushindi zaidi, na anahitaji kupata alama tatu ambazo zitamweka kwenye eneo zuri zaidi. Bernard Morrison moja kwa moja atatumika kwenye eneo la winga ya kushoto. Tunafahamu mchezo uliopita aliingia kipindi cha pili, mchezo huu anarejeshwa kunako kikosi cha kwanza. Kwa upande wa Mwalimu Nabi anaamini kwamba ni mechi ambayo Bernard Morrison ataonyesha utimamu wake vizuri kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Fiston Kalala Mayele moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mara chache sasa hivi kuweza kumuona kwenye mechi zikiwa zinafuata ngumu akiwa anaanza, lakini kwa upande wa Mwalimu Nabi ameona umuhimu wa mechi ya Kagera Sugar kwamba anahitaji alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira muhimu zaidi, hasa kugombania zaidi ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, yani kubeba kwa mara ya pili mfululizo kutokana na mambo namna ambavyo yalivyo. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye mbele ya Kagera Sugar. Kwa upande wako unadhani kwa kikosi hicho Yanga watatoboa mbele ya Kagera Sugar au mechi inaweza kuwa ngumu?
Toa maoni yako hapo chini nami nitaiyapitia. Shukran.